Oya, kwanza mambo vipi?
Shwari, inakuwaje mwanangu?
Ah, poa. Unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Naitwa Nicolaus Charles Mwandambo, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club.
Je, kesho Yanga anacheza na TP Mazembe. Wewe kama shabiki wa Simba unawaombea mema wapinzani wako ambao ni watani zako wa jadi?
Kwanza kwa jinsi kundi lilivyo, mchezo utakuwa mgumu sana.
Ndio. Sawa.
Ukilinganisha TP Mazembe wana alama 2 kwenye kundi lao na Young Africans wana alama 1 kwenye kundi lao.
Ndio.
Ni mchezo ambao utakuwa mgumu sana.
Ndio.
Kila mtu anahitaji alama 3 ili aweze kusogea juu.
Ndio.
Pale ambapo Yanga atakuwa anahitaji mchezo zaidi sababu yeye yuko nyumbani.
Ndio.
Na TP Mazembe si mara ya kwanza kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa Yeye Atazihitaji alama 3 vile vile.
na kupata matokeo zaidi.
Mimi binafsi nampa TP Mazembe asilimia kubwa ya kushinda kwa sababu watani bwana, huwezi kumwombea adui yako akashinda. Naombea wapigwe. Tena wapigwe goli 3. Kama za Tabora.
Na kumbuka mechi ya kwanza Yanga alitoa sare ugenini na TP Mazembe.
Ndio.
Je, unategemea kwamba TP Mazembe kwa mchezo alioonyesha akiwa nyumbani atashinda hizo goli 3 unazosema dhidi ya Yanga?
Mpira wa miguu ni mchezo wa makosa.
Ndio.
TP Mazembe katika ule mchezo waliotoa sare nyumbani walipata chansi nyingi za kufunga lakini hawakuweza kuzitumia. Naamini wamejifunza kupitia ule mchezo na watarudi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka Kongo ni mwana Afrika Mashariki mwenzetu.
Ndio.
Hey, Tanzania ni kama nyumbani. Kwa hata kubali kupoteza huu mchezo. Alhamdulillah, na mimi nawaombea dua njema wapate kushinda katika mchezo wa kesho.
Kwa hiyo ndugu yangu, hauna cha kimataifa. Wewe unawaombea kuanzia kwenye ligi kuu Yanga mpaka kimataifa wafungwe.
Yaani ubaya ubwela, ubaya ubwela kaka. Yaani hiyo ni ubaya ubwela. Kuanzia nyumbani mpaka nje, kila mtu awakilishe taifa kivyake. Mimi nitawakilisha taifa kivyangu na wao watawakilisha taifa kivyao. Waibisha taifa hao.
Asante sana ndugu yangu.
Haya na
Aisee, mambo vipi?
Safi, ni aje kidogo.
Safi. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Bwana, mimi nashabikia wananchi Da Young African.
Yanga. Eh bwana, kesho mnacheza na TP Mazembe. Mechi ya mwisho mlitoka sare. Je, kesho unawaambia nini mashabiki wenzio?
Yani mashabiki mimi ninachowasisitiza. Yani kwanza cha kwanza tuende uwanjani tukaujaze uwanja. Cha pili, popote alipo tafuta kibanda umiza kama upo nje na mkoa wa Dar es Salaam. Yani uko labda mkoa wa Rukwa, Katavi, Mbeya, umeona? Mtafuta kibanda umiza. Alafu nenda kacheki burudani. Hii nafasi kwa huyu kocha wetu Gusa achia twende kwao kwa gemu hizi tatu walizocheza za ligi kuu. Mimi asilimia 75 nishaipa Yanga. 25 nikaiachia uwanja. Asilimia waliokuja nayo sifuri ndio watarudi nayo hiyo hiyo sifuri. Umeona?
Oh, ina maana kwamba Yanga hawatafuzu kwenda robo finali.
Yanga wanakwenda robo finali. Yaani TP Mazembe anakaa 3-0, anakuja yule
MC Alger,
MC Alger naye anakula 3-0, umeelewa?
Al Hilal naenda kwao.
Yule Al Hilal alale nje, alale ndani ya nyumba. Tukifika siku ile nachukua 3, tunakuwa na pointi 10 na fuzu. Yaani tofauti na hapo hakuna timu yoyote yani ya kusumbua kwenye makundi yetu. Sema mpaka saa hizi wameshakufa 3-0. Umeona? Na hachomoki mtu uwanja wa Mkapa pale.
Kwa faida wasikilizaji watazamaji wa Kizuri Sports TV, kesho Chama hata kuwepo. Je, kuna pengo ambalo litawagharimu Yanga kutokana na Chama kutokuwepo?
No, kwa hilo hapana. Yaani Chama ni miongoni mwa kikosi cha Yanga au mwa wachezaji wa Yanga. Yaani akikosa Chama yupo mbadala wake. Yaani pale wakina Chama wako zaidi ya 4. Umeona? Chama kiwepo mambo safi. Asipokuwepo mambo safi. Yaani mpira utapigwa na goli itashinda, umeelewa? Na hata kiwepo Chama mpira utapiga na goli itashinda. Yaani Yanga saizi wako safi. Hamna sehemu inayosumbua. Inayosumbua tu labda muda hujafika tu basi.
Unategemea kocha aanze na mfumo upi?
Mfumo wa kocha hata sijajua, ila kwa mfumo wote atakaoanza nao huo ndio utakao tupa matokeo. Kwa sababu ile timu tumemkabidhi yeye, benchi la ufundi lote anasimamia yeye. Sisi hatuna mambo mengi sana, hapana. Tunakwenda kuangalia mpira, umeona?
Tunakwenda kuangalia mpira ambao ni mpira ni dakika 90 tupate matokeo basi ishara. Tuendelee na safari yangu labda. Wao jamaa watakuwa ni washamba. Yaani kama kimpira Afrika ni watu ambao wako mbali wana makombe matano, hauwezi ukafika mambo kama yale pale ya gari ukashindwa kupanda. Alafu wamepewa gari new, yaani gari mpya. Happy Nation. Unashindwa kuipanda ile gari. Eh, unapanda gari gani sasa? Alafu gari alichezi uwanjani. Wao kama si hapa nataka tufanye nini? Tudumishe amani. Umeelewa? Tusiwe kama wenzetu manunduka upande wa pili ambao wanang'oa viti uwanja wa Taifa, wakati taifa linahangaika kututengenezea mazingira ya uwanja, alafu wenyewe wanafika tena wanaanza kung'oa. Hiyo sisi kwetu never. Sawa. Waje tupige mpira, twende kwao tupige mpira, tufanyia vurugu si tunaona fresh tu.